همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قَدْ جَاءَكُم مِّنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُّبِينٌ يَهْدِي بِهِ اللَّهُ مَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَهُ سُبُلَ السَّلَامِ وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بِإِذْنِهِ وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ إلى آخر الآيات المقروءة. Katika aya yetu tulikoma hapa, rijal min ahli alkitabi tulipita tukaeleza qad, hakika, jaakum, amewajieni nyinyi, qad, hakika, jaakum, amewajieni nyinyi, min Allahi, kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nurun, imewajieni nyinyi nuru, nuru mwangaza, wa kitabu, na kitabu, mubin, kilo wazi kabisa. Kad jaakum, hakika, kad, hakika, jaakum, imewajieni nyinyi, min Allahi, kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipi kilo? Nuru, nuru na hiko kitabu mubin, wazi. Kitabu gani? Yahdi, yahdi bihi, kwa hiko kitabu na Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu yahdi Allah bihi, yani litakhsisi ama tayib, yahdi bihi Allah, maanake yahdi Allah bihi, yahdi bihi, kwa hiko kitabu anaongoza kwa hiko kitabu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumuongoza nani? Mani tabaa, kumuongoza yule mani tabaa, fahamu, alofuata ridwanahu, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, subula salam, na njia zilizo za salama. Kafuata radhi za Mwenyezi Mungu na njia zilizo za salama. Biidhnihi, kwa idhni yake na irada yake na matakwa yake. Wayahdihim, na kuongoza wao, ila siratin, kuongoza njia, sirati, njia, mustaqim, ilo lingana sawa. Qad jaakum min Allahi nurun, baada ya kuwazungumzia hawa ahla alkitabi, mafahamu, na kutueleza kwamba amekuja huyo mtume kubainia sisi nyinyi kwa waeleza ile mambo kwamba walikuwa moyaficha, amkueleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yubayyin lakum kathira mimma kuntum tukhfuna. Leo mtume akawekeani wazi mtume huyo ambao kwamba ni ummiyu, asojua kusoma kimezoandikwa katika miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam al-ummi. Wewe ummi kwako wewe si sifa, mafahamu, ni ujinga, mafahamu, lakini kwa mtume kuitwa an-nabii al-ummi ni sifa. Na kwa sifa gani? Kwamba yeye ni ummi, lakini mambo aliyoleta makubwa sana, mafahamu, makubwa sana kwa kuongoza umma kama huyu ambao kwamba ummi huyu la yaarifu alkitab. Lakini leo Akaja katika miongoni mwa ummi wake muujiza yake akayadhihirishia yale yamo ndani ya kitabu yenu, na yeye ni ummi kwa elimu ambayo kwamba mimizo ya ficha, mafahamu, msimweleze mtumi, mkaficha katika kitabu chenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawafanulia yale mambo aliyo kwamba wao wameyaficha. Katika hii ni muujiza. Sasa katika miongoni mwa miujiza kama huyu, huyu ndo afae kufuata wa. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi, mfuateni, maione ile karamati zake na miujiza yake alionayo, na ametumilizwa na Mungu, halikubakia kwenu nyinyi. Mfahamu, dalili mlizopewa ni kumfuata tu, hakuna kingine. Kasi kad jaakum, mfahamu, meajieni nyinyi min Allahi, kutoka Mwenyezi Mungu, nurun. Hapa nuru ni Mtume Muhammad, shubiha nabii bin nur, mfahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshabihisha mtume na nur, mfahamu. Wadhihini katika miongoni mwa jina la mtume ni nur, yeye ni nur, mfahamu. Nuru ni mwangaza, mafahamu. Asili ya nuru ni mwangaza, huu tuonao hiyo inaitwa nuru, mafahamu. Wadhihini nur, lakini yeye ni nuru ya nyoyo, si nuru ya basari kuona, msali mtume, mafahamu. Kuna nuru ya macho tunaona hizi ni nuru, lakini kuna nuru ya mioyo. Yeye Mtume subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni nurun, mafahamu, ya nyoyo, mafahamu, kuongoza nyoyo Mtume Muhammad huwa nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasumia bidhalik, mafahamu, akaitwa jina hilo kwamba hii ni nuru, lianahu lilbasira, ni sababu ya basira, mafahamu, kanuri lilbasari, kama nuri lilbasari. Basari ni nuru ya macho, basira ni nuru za moyo, mafahamu. Kuna basaru na basira, mafahamu. Sisi tuna basaru na basira. Basaru ni hii macho haya ndio basaru kwa Kiarabu, mafahamu. Basira ni haya moyo, macho ya ndani ya moyo, mafahamu. Wadhihin qulubul arifina laha uyunun yara ma la yara nadhiruna, mafahamu. Qulubul arifina, nyoyo za wale wakubwa, watu wakubwa, watu watukufu, vipendi vya Mungu, walio karibu na Mungu, kama wana macho katika nyoyo zao, lahum qulubun, wana nyoyo, mafahamu. Qulubul arifina laha uyun, nyoyo za arifina ni macho, macho ya kuona, sio kama macho haya, ni macho haya, kuna macho haya, mfahamu. Nikakuona wewe ulivyo, mfahamu, sio ulivyo. Mungu kanipa akawapa wale watu wakubwa watukufu, kama Nabii Allah Musa, Nabii Allah Isa alikiambia wale jamaa zake kwamba chakula waliokila ndani ya nyumba, wama tadakhirun, na kile kwamba umezo kiweka. Subhanallah, mfahamu. Ninyi mmekula nyumbani chakula, tena mmekula chakula fulani na fulani na fulani, na mmekisha huko ndani ya nyumba chakula fulani fulani fulani. Hizi ni qulubul arifina laha uyunu, mafahamu, ni nyoyo za wale arifina, wana macho ya nyoyo. Basi Mtume Muhammad amekuja kuongoza nyoyo, hakuja kuongoza macho. Macho yale ya nyoyo ndio alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Washubiha Muhammad bin nur, mafahamu, amefananishwa Mtume na nur, mafahamu. Kama nuru ni mwangaza, huweza kuona, wafahamu, ukatembea vizuri, basi vile nuru za moyo nayo uweze ukaongoka ukatoka katika ile adhalala wa dhulumati ila nuri lhuda, mafahamu. Hapa pana nini? Hii ni waliosoma shekhe, grammars. Hapo kwenye grammars kidogo tu, grammars za Kiarabu. Nuru hapa wenyewe inaita, samahani, tunaingia kwenye grammars, kuna grammar za shule, kuna na grammar za Kiarabu, mafahamu wazi. Samahani kidogo, siku hizi lazima kizungu uzungumze. Mungu atatupa tusome kizungu sasa, manake haiwezekani mpaka uingie kwenye kizungu grammars. Sasa mtu ukiambia katika tuingie kwenye nahau na sarfa hawakuelewi.
Grammars, tuingie kwenye grammars. Hii ni nuru hapa, umefahamu wenyewe wenye lugha ya kibalagha wasema hii ni istiara, ni mwazimo, si hakika. Nuru hakika yake ni mwangaza, sijui mnafahamu. Nuru hakika yake ni mwangaza, huu mwangaza sio uongofu, sio mfahamu, lakini imetiwa katika uongofu kwa kufanana na mwongozo wa nuru. Mwangaza huu ukifuata mwangaza utaanguka, je, utaliona shimo, utaliona, mafahamu? Ndio maana nuru. Lakini hapa ni maana ni mwongozo wa minadhalalati wa minadhulumati ila nuri wal huda. Sallu ala Muhammad. Ni maana kad jaakum min Allahi Muhammadun kanuri fil hidayah. Laqad jaakum min Allahi nur Muhammadun kanuri fil hidayah. Amewajia nyinyi mtume, mtume upi? Kana nuru, mafahamu, ile kuongoza fil hidayah, kaongoza wadhihini. Imeondoshwa nini? Mushabahu na mushabahu bihi wa adatu tashbih, fabakia almushabahu bihi fakana istiara. Sijui umefahamiana. Turudi kwetu, tumeingia kidogo, tumewapuka kidogo, tumekwenda mbali huko, mfahamu. Tunarudi kwetu, mfahamu. Tayeb, Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kitabu, mfahamu, na ni kitabu, mfahamu, min Allah nurun wa kitabu, na ametia na kitabu mubinun, kilo wazi, hakina mashakili ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho kwamba ni uongofu kwa nyinyi, hakina shaka, mfano yalo wazi maelezo yake, yalo wazi mafundisho yake, yalo wazi kawanini zake, kitabu kama hiki, mfahamu. Wa kitabu mubina, na kitabu kilo wazi kabisa, mafahamu, wadhihin. Kwa hivyo tumetewa nani? Rasulu. Tumetewa nani? Kitabu. Kwa hivyo hizi vitu hivi ndio zilikuongoza. Haiwezekani akawa mtu tu kutuongoza, lakini lazima mtu ule awe na msingi, mafahamu, awe na msingi. Hakiwezi kuja kitabu tu, hakuna mtu, ni lazima kuwe na mtu. Kwa hivyo vitu viwili ni lazima. Wadhihin. Hata mwanasheria lazima awe na kitabu, sio awe na kanuni, afuate zile kanuni, hawezi yeye mwenyewe kuzini, lazima kuna mwongozo umuongoze, mafahamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtume akimletea, akimweta, anamteremshia na suhufi, anamteremshia na kitabu, ili ni kanuni, aifuate kanuni kama hii. Na hakuna kanuni iliyo kubwa kama kitabu Allah, chuo cha Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwetu tutia chuo, huku chuo ni chuo nini? Madrasa. Amekwenda chuoni, mfano chuo. Sisi kule chuo, mfahamu, kaepuka hiyo kilugha, sisi utumie Uswahili. Ni kitabu. Huku ni kitabu, lete kitabu. Umezungumza Kiarabu, hujazungumza Kiswahili, mafahamu? Lakini letio chuo. Chuo ni kitu cha kusomea, ndio maana chuo. Kitabu ni chuo, si chuo. Mafahamu? Makani inatumika makani. Kule kwetu tunasema skuli na madrasa, hatusemi chuo. Chuo kweli lugha kikwetu ipo ni chuoni, pahala pa kusoma Qurani. Mafahamu? Sio lugha ya kikwetu. Sio bwana watu wa Mambrui na watu wa Amu. Mafahamu? Amekwenda chuoni, manake amekwenda pahala pa kusoma Qurani kutoka juzuu na mpaka amma na kuhifadhi Qurani. Ukimaliza kule kuna chuo, kisha ndio unakwenda madrasa. Mafahamu? Chuo mbali, pahala pa kusoma Qurani tu, mayaka soma pa kusoma tu kule kwetu, kisha ndio inakuja nini? Madrasa. Basi wa kitabu mubin, na kitabu kilo wazi, yahdi, mafahamu, naongoza, bihi, Kwa hiko kitabu kinaongoza kwa hiyo kitabu, bihi, kwa Mtume Muhammad, bihi, kwa hiko kitabu, urudisha utakapo ndipo ukienda kwa mtume ndio kitabu, ukienda kwa kitabu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayeb, tumefahamiana. Fallahu wa rasuluhu ahaqu an turduhu, ahaqu an yurduhu. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Watu ni wawili hapo na he ni moja. Sali Mtume Muhammad. Dhamiri Allahu ahaqu an yurduhu, sio huwa sema an yurduhuma, an yurduhu ni maana ukimridhia mtume ndio umemridhia Mungu, na maana kumridhia Mungu ndio kumridhia Mtume Muhammad. Man yuti llah, man ata Allah faqad ata rasul. Mafahamu, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu amemtii mtume, na mwenye kumtii mtume amemtii Mtume Muhammad, amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, ingawa adhamiru yarji'u ila al-aqrab, mafahamu, dhamiri yarji'u ila al-aqrab, alo karibu, karibu ni kitabu, lakini yote unaweza kutumia. Yahdi bihi llahu man ittabaa, mwenye kutaka, man arada tibaa. Oi, pia unaweza kusema ini ittabaa ni fi'lu madhi, lakini ukaja ukafasiri kwa masdar, kama tumeeleza juzi kule. Kuna zitu zinakuja hivi ukazifasiri kwa njia sio hivi, mafahamu, au ukaibakisha pale pale. Yahdi billahu man arada tibaa, au man yahdihi llahu man ittabaa, ukaibakisha pale pale, mafahamu, inamuongoza mfahamu bihi hiyo Qur'ani, Allahu ndo ongozao kumuongoza nani? Man ittabaa, mwenye kufuata ridwana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa hamu yake yeye ni dini na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake, mafahamu. Sio kama tulizungumza kwamba mazoea, hakuna cha mazoea, ni mazoea pale, mazoea umekuinukia Kiuislamu, umeona watu wa kwako wa kwenu wao wanafanya Uislamu, basi na wewe umeingia kwa kapuolo unaenda tu, mafahamu. Wapi, lazima na yeye ujue, sio uende kiada, sio ndio kwa mambo ya ada ya mazoea, umeinukia na wewe umeona tu, mafahamu. Bali manitaba ridwanahu, kwa ajili ya Allah, mafahamu, unafuata kwa ajili ya Allah, na huwezi kuyajua ridwana mpaka usome uelewe, mafahamu. Yahdi bihi llahu man ittabaa, mwenye kufuata ridwanahu, mafahamu, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahamu, radhi za Mwenyezi Mungu hazipatikani ila ufuate ule mwongozo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuletea, uende nao ushuke nao sambamba kama namna atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utapata zile radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika, kwa ikhlas, kwa ukweli, kwa uthabitisho, mfahamu, na si kwa ada vile vile, ni kwamba nawe unajua unafanya nini, mfahamu, huendeva tu, sio, mafahamu, lazima uelewe na uhakika, usio kama ule imamu uswalisha udari, siku hiyo akaulizwa arkanu salati ngapi, akasema arkanu salati khamsa. Swalla ala Mtume Muhammad. Ni imamu huyo anaswalisha kweli, hilo ni imamu anaswalisha ni imamu, na ni imamu huyo. Sababu gani? Sauti nzuri, swalla ala Mtume Muhammad, na kiraa chake kizuri, sauti nzuri, kiraa nzuri, umefahamiana vizuri eh? Na hiyo ada hiyo mazoea, swala Mtume amezoea swala kuinama swala, nikajua kamezoea na sijida kazoea, sa ile mazoeo amezoea zoea, lakini hakukaa naye. Umeona huyo imamu huyo anaulizwa arkanu salati, badala kuna 18 au 19, usema khamsa tu, arkanu islam. Na ni imamu anaswalisha watu, basi isiwe ni ada, Mafahamu, iwe ni kwa hakika na ikhlas na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena subula salam, mfahamu hapo kwamba ni subula salam ni mafulu ya pili ya yahdillahu, mafahamu, yahdi bihi llahu man itabaa. Hiyo kwanza ni man hapo ndio mafulu awwal, sio yahdi bihi llahu man itabaa, anamuongoza kwa kitabu ule amezofuata, anaongozwa. Kuongozwa nini? Subula salam, mafahamu, njia ya amani. Mafahamu, hakuna kitu kikubwa kama amani. Basi hakuna amani ila ndani ya Qur'ani. Mafahamu, hakuna amani ya ukweli, hakuna amani ya hakika, hakuna amani ya kufaulu kama amani iliyoko ndani ya Uislamu. Ingawa amani ni kitu dharuri, ni kitu dharuri. Salam ndio amani, assalam ndio amani, wal amanu aman, wal amnu. Kuna lafzi tatu hizo zote bimaana wahid, al amnu wal amanu wassalam, al amnu wal amanu wassalam. Mafahamu, wal amnu wassalam amrun daruriyun, ni jambo la kidharura. Mafahamu, amani, kupatikana amani ni jambo la kidharura. Likikosekana amani, watu wanaangamia, haswa wanavurugika na kuangamiwa. Kana ndani ya Uislamu kuna al-umuru dharuriyat, mambo ya dharura. Mambo ya dharura ni jambo kwamba ni ya lazima, na yakikosekana kuna haribika yote, kuna vurugika, kuna haribika. Mafahamu katika Uislamu, mafahamu lazima kupatikana mambo kama haya. Wakatueleza wenye dini, kwanza hifdhu dini ni lazima, ni amru dharuri fil Islam, ni jambo la dharura katika Uislamu kuhifadhi dini. Dini ikikosekana hakuna mwenye kuhifadhi, zitakuja dhambi. Mafahamu, wanafsu ndio hiyo, wanafsu na uhai wa watu. Mafahamu, ni amru dharuri, uhai wa watu. Mafahamu. Kwa hivyo amani inawaleta watu uhai wa kuweza kuhoika. Kukosekana amani ni alkhaufu. Mafahamu, ukiingia hofu basi nafsi zote zitateteleka. Mafahamu, hakuna kitu kama nini al-aman al-dharuri, ni amru dharuri. Mafahamu, ndio inaleta nini an-nahdha wal-hadara wal-maishatu al-haina, inaleta takadumi, maendeleo. Watu wakisha kutulia hakuna chochote, ndio akili zinaingia wakaweza kufanya mambo, kwa sababu kuna nini? Amani wasalam, ndio maisha kwenda, ndio utamu ya maisha, fahamu, raha ya maisha, tumanina, utulivu wa maisha unapatikana kwa nini? Wa assalam, kwa amani. Mafahamu, ndio Uislamu ukafanya ihtimam na amani na assalam. Mafahamu, ndio ikatuwekea kila wakati tukionana, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ona, assalamu alaikum, amani yulenu. Tunaomba amani Uislamu. Mafahamu, ndani ya swala yako unaomba amani. Mafahamu, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Unatoka ndani ya swala, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huko pale pale katika kikao chako, Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata bisalam. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Uislamu hakuna amani ila ni katika ndani ya Uislamu. Ndio salamatul fardi, amani ya mtu peke yake inapatikana katika ndani ya Uislamu. Salamatul jamaa, amani za jamaa wote inapatikana ndani ya Uislamu. Salamatul mujtama, kusalimika mujtama uko ndani ya salamatu ya Uislamu. Salamul alam, amani ya ulimwengu mzima hauwezi kupatikana ila ndani ya Uislamu. Mafahamu eh? Wadhihin. Hata salamatu fil bait, Mafahamu? Lazima amani ile ipatikane kwa mwenendo wa Kiislamu. Leo ulimwengu umevurugika sababu wameacha ile salamu ya Uislamu, amani iliyoko ndani ya Uislamu, amani imezowaongoza watu kuwa na amani kwa namna gani, kwa namna gani, kwa namna gani, kushikamana. Leo imekuwa ni hofu umeenea katika ulimwengu kwamba wanadamu wote wako mbali na amani ya Uislamu, wako mbali na amani ya kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako mbali na mwenendo wa Mtume Muhammad. Fa idha tamassakna bikitabillah haqqa tamassuki wa tamassakna bisunnati rasulillah haqqa tamassuki la budda al-amanu mawjudun bil haqiqa, al-amanu haqiqi mawjudun. Mafahamu, tukishikamana kweli na kitabu cha Mwenyezi Mungu, si kushikamana tukakibeba bwana, wazi, sio kushikamana kwa kukisoma tu kitabu cha Mwenyezi Mungu bimayaka, kwa mayaka tu, mjua mayaka sio bitilawati, mfahamu, kwa kukisoma tu, kusoma kwa mayaka, jua si lugha ya kwetu, soma mayaka, mfahamu, wazi, soma mayaka, mafahamu, mayaka, kusoma kwa mayaka. So, majaka, kuna na mayaka mbalimbali, kuna hapa majaka, alhamdulillah, mafahamu. Haya, majaka, sisi mayaka, huko ni majaka, mafahamu sana, mafahamu ni kukisoma kitabu kama tumezenga juzi, mafahamu, haki ya kukisoma tukakielewa yale matakwa yaliyoko ndani ya Qur'ani, mafahamu. Baada ya kukisoma, haki ya kukisoma, mafahamu, na nini kusoma, lakini tukielewe haki ya kukielewa kitabu Allah, chuo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambieni, ni nani akijuao kitabu cha Mwenyezi Mungu haki ya kukijua? Ni nani ambaye kwamba ameweza kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an, haki ya kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an? Hakuna. Na ni nani ambaye kwamba baada ya kukuelewa akakifuata kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tarakna qawanina al-Qur'an watabana qawanina al-madaniya, tumeacha katiba na kanuni za Qur'ani, twenda katika katiba na kanuni za watu waliweka tu zile katiba, wakaweka kwa wako fikra zao na maoni yao wakatunga, na tuona kwamba kawanini walionazo za kuleta hizo salama na kuendesha zinakhtalifiana. Utakuta nchi hii ina kanuni zake, nchi ile ina kanuni zake, nchi ile ina kanuni zake. Sababu ni mawadhi'i yamezowekwa na binadamu, mafahamu, zimezowekwa na binadamu, kutungwa na nani? Na binadamu, kutoka na nini? Akili zao, na akili zina mwisho kama tulizungumza, mafahamu. Lazima kipate kitu kimwongoze, sio akili peke yake kuweka, akakaa na akili zao wakatunga mafumo wawe kutoka na akili zao wakaweka, tuweke hivi, tuweke hivi, tuweke hivi, tuweke hivi, kiakili chao, kwa akili zao, mafahamu. Ni lazima upate mwongozo. Tulizungumza akili peke yake haifai, haifanyi kazi mpaka kufika mwisho, na ndio maana wakaona wamekhtalifiana, kwa sababu wameacha akili peke yake, hawakupata kiongozi cha kuongoa wao katika akili zao. Chenye kuongoa katika akili zao kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumefahamiana vizuri eh? Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Na ndio tena hata Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoiombea Maka alitanguliza amani kwanza, asema hivi: Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat. Mbona alitanguliza amani kwanza Kabla ya thamarat, kabla ya kula. Ya kuna amani, hakuna amani utaweza kula wewe? Mafahamu eh? Hata kiko chakula kitashuka, hakiwezi itakushuka. Muona kaanza rabbi ja'al hadha baladan amina, e Mola jalie huyu mji wa Maka ni amina kwanza, kisha warzuq, ikafuatia warzuq ahlahu min athamarat, warzuqu ahlahu min athamarat, kutokana na matunda kutokana na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu, na tukitaka amani kweli kweli, turudini katika kitabu Allah wa sunnati Rasulillah, mafahamu, na kawanini ya kitabu Allah na kawanini za sunna za Mtume Muhammad, kwa kuzielewa, kwa kuzifahamu, kisha tuzifuate. Mafahamu, sio kuelewa tu, sio kufahamu tu, haitimii mpaka tuna sisi tuzifuate. Leo hakuna dola yoyote ya Kiislamu ifuatao kawanini za Kiislamu zote, hakuna. Sijui umeelewa vizuri. Hakuna katika dola lilislam, dola zote za Kiislamu, kawanini alkitab, kawanini kutubillah, kitabullah wa sunnati rasulillah, hakuna. Tayeb, mafahamu moja kwa moja zote min awalihi ila akhiri, hakuna. Mafahamu, lazima tatia na yao, mafahamu. Kwa hivyo bado hatuwezi kupata amani maadamu hatujaweza kukitumia kitabu cha Mungu na sunna Rasulillah, haki za kutumia. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, mafahamu. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, na kuwatoa wao min adh-dhulumati, mafahamu, katika magiza. Magiza ya nini? Dhulumati dhalala wa dhulumatu ljahli, mafahamu, wadhihin, wa dhulumatu lkufri ala dhalika, mafahamu, dhulumati, katika magiza ya ukafiri, katika magiza ya ujinga. Katika Uislamu ndio ulieta nini istimari, ilileta nini ile mwamko, mafahamu, wa utamaduni wa maendeleo, mafahamu, watoa watu katika ujinga, hawajui maendeleo, mafahamu, hawajui ustaarabu, hawajui hakika za mambo. Ukaja Uislamu ukawainua wale ambao kwamba walikuwa wakati wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati, na kuwatoa wao katika magiza. Mafhumu, hiko kitabullah au hiko nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila nur, kuwapeka nurul Islam, mafahamu, nuru ya Uislamu, wadhihin, ila nurul iman, kupeka katika nuru ya Uislamu na nuru ya imani, mwangaza kama tusema, mafahamu, dhulumati jahala, shubiha aljahlu bidhulumati, mafahamu, wa shubiha nur bilislam, mafahamu, biidhnihi, kwa matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayahdihim, na kuongoza wao. Ukitaka kuongoka, mfahamu, ukamate Mtume Muhammad, ukamate kitabullah, ukamate sunnati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wayahdihim, na kuongoza wao, ila sirati mustaqim, kuongoza wao kuwapeka katika njia ilo sawa, ambapo kwamba hii njia hii ndio njia ya maumbile alioumba Mwenyezi Mungu kuwaumbia binadamu, ni fitratullahi alladhi fatara nasa alaiha. Mafhuma, ni maumbile ambayo kwamba aliwaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yula viumbe zake, kama alisema Mtume, kullu mauludun yuladu ala alfitra. Mfahamu, ndio hiyo sirati mustaqim.
Kuongoka maumbile yatakayo yele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maumbile ya kumjua Mwenyezi Mungu, maumbile ya kwenda katika njia nzuri. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kizazi kikizaliwa tangu kutoka kwa mamake, kwa mdogo mpaka kwa mkubwa mpaka kwa nini nini, yeye maumbile yake ni kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa anna abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ila wazee wake mama na baba, hapo ndio wanaweza kumtoa wakamfanya mtoto ule ni Yahudi au Nasara au Majusi, kwa mapekesho yale ambayo kwamba walionayo. Lakini fitra, maumbile. Sasa utakapokumpeka katika Uislamu ni haraka kwenda, kwa sababu ni maumbile yake alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtoa katika ile maumbile ambayo kama sio maumbile aliyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukampeka kwingine, ni maana wewe umetoa katika maumbile yake alioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.